Simba yachomoa viungo wawili Yanga. Simba imeanza mazungumzo na viungo wa zamani wa Yanga, Mkongomani Mukoko Tonombe anayekipiga TP Mazembe ya DR Congo na Mbukinabe Yacouba Songne ambaye yupo Ihefu kwa sasa. Sonye aliachwa na Yanga katika dirisha dogo la usajili msimu huu, akatua Ihefu akiwa mchezaji huru, akasaini mkataba wa miezi 6 unaomalizika mwishoni mwa msimu huu. Simba ipo katika mikakati ya kukisuka kikosi chake kwa ajili ya msimu ujao na tayari wapo baadhi ya wachezaji wanaotajwa kuwaniwa na timu hiyo akiwemo kiungo wa Rivers United ya Nigeria Joseph Onoja. Taarifa za uhakika kutoka ndani ya bodi ya wakurugenzi ya Simba, kama mazungumzo haya yakienda vizuri, basi viungo hao msimu ujao wataonekana wakivalia jezi zenye rangi nyekundu na nyeupe. Mtoa taarifa huyo amesema kuwa wachezaji wenyewe wameonyesha nia kubwa ya kujiunga na Simba kama wakihakikishiwa dau na mshahara mzuri kutoka kwa uongozi wa timu hiyo. Ameongeza kuwa Simba wamepanga kukiboresha kikosi chao katika baadhi ya maeneo. Kati ya hayo ni kiungo mkabaji baada ya Ismail Sawadogo kushindwa kuonesha ubora wake na kiungo mshambuliaji atakayetokea pembeni. Na nukuu maneno yake. Tumepanga kukifanyia maboresho makubwa kikosi chetu, baadhi ya sehemu ambazo ni kiungo mkabaji na ushambuliaji. Wapo baadhi ya wachezaji tuliokuwa nao katika mazungumzo ambayo kama yakienda vizuri basi tutawasajili. Kati ya hao ni Yacouba Songne na Mukoko Tonombe waliowahi kuicheza Yanga. Kwa sasa tupo katika mazungumzo nao, kama yakienda vizuri basi tutawasajili, kwani tunawaona ni wachezaji wenye uzoefu wa kucheza ligi kuu bara na michuano ya kimataifa, alisema mtoa taarifa huyo. Meneja ya habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally alizungumzia hilo na kusema hivi, na nukuu maneno yake: Uongozi upo makini ukifuatilia mashindano ya kimataifa yanayoendelea kwa ajili ya kuangalia wachezaji. Tayari wapo baadhi ya wachezaji ambao uongozi unawafuatilia kwa ukaribu kujua ukomo wa mikataba yao. Kama mazungumzo yakienda vizuri basi tutawasajili, alisema Ahmed Ally. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa mbalimbali za michezo mara tu zinapotoka.